Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du, ndugu watazamaji wetu wa Afrika TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunawakaribisha tena katika kipindi chetu cha darasa ya sharhi ya kitabu Umdatul Ahkam min kalami khairil anam cha Imamu Abdul Ghani Al-Maqdisi rahimahullahu ta'ala. Tumeanza katika vipindi vichache vilivyopita na tukakomea kwenye hadithi ya kwanza kabisa katika hadithi 430 zilizo katika kitabu hiki. Hadithi hiyo ni kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kama ilivyopokewa na sahaba aliyetukuka Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Ni ile hadithi maarufu, innamal a'malu binniyat au binniya wa innama likulli imri'in ma nawa, mpaka mwisho wa hadithi. Katika darasa hiyo iliyotangulia tulizungumzia kwa kadri alivyotuwezesha Allah subhanahu wa ta'ala, tukaelezea maana ya nia ni kitu gani, na tukaeleza pia athari za nia katika kutofautisha matendo. Tulitaja mifano mbalimbali ambayo mtu anaweza akafanya au akatenda matendo ya namna moja, lakini hukumu yake mbele ya sheria ikawa tofauti baina ya utendaji huu na mwingine. Kikubwa kinachotofautisha ni ile nia. Tukamalizia somo letu kwa kutambua kwamba nia ni kitu cha lazima katika kila amal inayotendwa na mja, iwe amal inayotendwa kwa viungo vya nje ya mwili, mikono, miguu na kadhalika, au amal inayotendwa na viungo vya ndani kama vile moyo, au amal inayotendwa kwa viungo kama ulimi na kadhalika na kadhalika. Tumesema yote hayo au zote hizo ni amal zinahitaji nia. Na kitu gani kimefanya tujumlishe au tujumuishe? Kwa sababu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam asema innamal a'malu al-a'mal, kila amal ili mtu astahiki thawabu basi lazima pawe na nia, pawe na makusudio kwamba amekusudia kufanya hili ili apate thawabu. Lakini pia tulisema sheria inaposisitiza juu ya nia, mbali ya kuwa ndio kigezo cha mja kupata thawabu, lakini pia nia hutofautisha kati ya matendo yale yanayotendwa ya ada, ya kawaida, na yale matendo ya kiibada, kwa sababu kuna wakati mwingine matendo hayo anayafanya mja hufanana katika muundo wa nje, lakini hutofautiana kulingana na zile nia. Tulitaja mifano mingi ikiwemo kitendo cha ibada ya itikafu. Itikafu ni ibada. Ibada yenyewe ni kunuia mtu kuwa anakaa, anaketi msikitini kwa ajili ya kutaraji thawabu na radha za Mwenyezi Mungu. Sasa mtu huyu huyu anaweza kuwa na ada, akichoka kibarua chake anafanya pale, akichoka anaketi msikitini anapumzika. Sasa ili patofautishwe kati ya kuketi kwa kupumzika kutokana na machovu ya kazi za nje na kuketi kwenye maana ya ibada ya itikafu, almumayiz, anayepambanua na kutenganisha, ndiyo nia. Lakini pia nia hiyo hiyo hutofautisha madaraja ya matendo ya kiibada. Rakaa mbili za salati subhi au alfajiri, muundo wake wa nje ni sawa sawa na rakaa mbili za sunna ya alfajiri.
Sasa ili kutofautisha kati ya hii ni rakaa mbili za sunna ya alfajiri na rakaa mbili hizi ni fardhi ya alfajiri, almumayiz au alfariq, kinatopambanua au kule kutenganisha kati ya daraja la sunna na daraja la fardhi ni nia. Lakini pia tulifafanua nia hasa mahala pake ni moyoni. Yani sharia ya Mwenyezi Mungu inazingatia nia, yani ile dhamira ya mja iliyopo ndani ya moyo wake, na kwamba kwa mtu atakayetamka matamshi ambayo yataashiria kile kilicho ndani ya moyo wake, hayo matamshi kwa kweli hayana mazingatio kama yatatofautiana na kilicho katika moyo. Kwa mfano, tulitoa huko mifano mingi, lakini ni vyema tukarudia huu mfano, huenda wapo ambao hawakutusikia katika kipindi kilichotangulia. Mtu anaweza kabisa anaingia msikitini ili kuswali swala ya al-asri, ana uhakika kabisa al-asri imekishaingia muda wake, na akaingia msikitini, nia yake na maksudi yake ni kuswali swala ya al-asri. Akatia udhu, akasimama huku akihakikisha kwamba nayoswali swala ni swala ya al-asri, lakini akatamka kuashiria ile dhamira yake, akasema usalli fardha dhuhri au usalli salata dhuhri mpaka mwisho. Lakini wakati wote anajua anaswali la asri. Akaswali hivyo mpaka akafikia mahala akatoa salamu. Pangine kuna mtu jirani yake alimsikia namna anavyotamka. Baada ya kuswali akamwambia, na wewe ulichoswali ni adhuhuri, sio la asri, umekosea. Hana sababu ya kurejesha swala, kwa sababu alichokumbuka yeye kwamba alikuwa anaswali la asri, alichokuwa akitambua yeye kwamba alikuwa anaswali la asri, tendo la kutanguliwa na ulimi likatamka kitu kingine halitaharibu ule msingi wa nia, kwa sababu nia ni ile iliyo ndani ya moyo na maksudi ya mtu na dhamira ya mtu. Pia katika darsa hiyo tulikumbusha mambo kadhaa, yakiwemo mtu anaweza tendo lake hilo hilo likamuondoa kwenye uharamu na uhalali, au kwenye uhalali uharamu. Tukatoa mifano kama vile kuoa ni jambo zuri sana, akali ya daraja ni jambo la sunna. Mtu anaoa, ikiwa mtu anaoa kwa ajili hiyo ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu, kwa ajili ya kupata stara ya mwili wake ili asende ovyo katika matamanio yake. Sasa akaoa aliyemuoa kwa nia na maksudi hayo, hiyo ni ibada na atalipwa thawabu pamoja na hiyo starehe aliyoikusudia. Lakini kama atamuoa muhusika kwa lengo la kumkwamisha, huenda ana fununu au tetesi katika akili yake kwamba kuna watu wenye uwezo mzuri, wenye maslahi mazuri watamuoa. Sasa kama hatamuoa yeye, ataolewa na huyo kwa nia ya kumkomoa na kumletea madhara, akaamua yeye ndo amuoe ili kuziba fursa ya kuolewa na mtu mwenye maslaha. Kama ataoa kwa dhamira hiyo, basi kwa kweli uoaji wake hautakuwa ibada, bali itakuwa ni uoaji wa haramu kabisa. Kwa nini? Nia yake ilikuwa ni kumdhuru mtu. Tumalizie mfano ambao tulitaja huko nyuma, na kwa makusudi hayo hayo ya kwamba huenda mtu hakutusikia, hakuwepo katika darasa iliyo nyuma, na kwa kuwa tunaendelea na jambo la aina hiyo, tumeona tuunganishe. Tulitoa mfano mtu kama alimshuhudia mtu aliyezidiwa na njaa na ikawa hana chakula, huyo mtu yeye akaguswa na huruma, akaona amwandalie chakula au amnunulie chakula, na akampa chakula kile kwa nia na maksudi ya kumsitiri mwenye njaa. Kumbe maskini hakujua chakula kile kilikuwa na sumu, yeye hana habari, anachojua yeye ni kumsaidia mwenye njaa. Kweli baada ya kula mlaji yule akafa. Uchunguzi ukabaini kuwa chakula kilikuwa na sumu, Na kama itabainika kweli mtoa chakula wakati anatoa hakuwa akijua kama kina sumu, bali makusudi yake yalikuwa ni kumnusuru huyu mtu ambaye huenda angekufa kwa njaa na kuokoa maisha yake, basi mbele ya Mwenyezi Mungu kwa nia yake nzuri hiyo thawabu atapata, atalipwa thawabu na wala kamwe hatohesabiwa kwamba ameua. Ingawaje kama ndugu wa marehemu hawatakubali, kwenye mahakama zetu za kilimwengu anaweza kutiwa hatiani kwa kosa la kuua bila kukusudia, yani kusababisha kifo bila ya makusudi yoyote. Kwa hiyo haya ndio ambayo tuliyasema baadhi yake katika kipindi kilichotangulia kwenye somo letu la ilmu al-hadith, na tunasema kilichopo mbele yetu ni darasa, kwa sababu tunasoma kitabu. Kwanza msingi wetu ni kama kilivyo, na tuliahidi kuwa utaratibu wetu utakuwa ni kuisoma ile hadithi kama ilivyo, ili mtu ambaye anayetufuatilia kama alikuwa na tatizo la kutamka sehemu fulani, huenda insha Allahu taala tatizo lake hilo likawa limetazuka. Leo hii tutakayoisoma hadithi ya pili, Sheikh amesema katika kitabu chake, Mwenyezi Mungu amrehemu, na tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atunufaishe, tunufaike na ilmu ya Sheikh aliyoiweka na aliyoifundisha katika kitabu hiki. Amesema alhadithu thani, hadithi ya pili katika hadithi 40, katika hadithi 430 zilizo katika kitabu hichi. Hadithi ya pili ni hadithi ambayo imepokewa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama la yaqbalu Allahu salata ahadikum idha ahdatha hatta yatawaddaa. Narudia, alhadithu thani an Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam la yaqbalu Allahu salata ahadikum idha ahdatha hatta yatawaddau, muttafaqun alayhi. Hadithi hii ya pili katika hadithi 430 za kitabu Umdatul Ahkam min kalami Khairil Anam, Shekhe amelituletea hadithi hii iliyopokewa na Imamu al-Bukhari. Imamu al-Bukhari ameipokea hadithi hii na pia Imamu Muslim wameipokea hadithi hii kwa pamoja. Kila mmoja, yaani ukienda katika Sahihi al-Bukhari utaikuta hadithi hii na kwenye nambari 6954. Lakini kabla hatujaendelea, ni vyema kwanza tuende katika mapumziko mafupi, halafu tutaendelea na darasa yetu hii.